Waya ziko kwenye maji, nyumba tokea jana inatoka moto, hatuna umeme, hatuna umeme, tunalala kiza, tuna wagonjwa, tuna wazee, hatuwezi kukaa kiza. Tokea jana ZECO wanapigiwa simu, wanasema wanakuja, wanakuja, mpaka sasa hivi hawajaja. Je, tufanye nini sie? ZECO mtuonee huruma, watu wa Kwarara huko kwa sote tumaskini.
Wananchi wa Kwarara shehia ya Tomondo wamelalamikia tatizo la ukosefu wa umeme kufuatia waya za umeme kukatika na kuanguka chini, hali inayopelekea kutokea kwa hitilafu ya shoti. Wakizungumza na VOP TV, wananchi hao wamesema tukio hilo limeleta hofu kubwa hasa kwa usalama wa watoto na watembea kwa miguu wanaopita karibu na eneo hilo. Wameeleza kuwa hali hiyo imekuwa kero na inahatarisha maisha yao ya kila siku.
Ali Muhammad Ali ambaye nipo katika shehia ya Tomondo hapa ambayo tunasema kwa baba nani, baba Joshua hapa sisi. Kusema la kweli sisi hapa tupo wengi sana na tutakulizungumza hapa ni kutokana na hali ambayo tunaiona hii. Ni hali hii si ya mara moja, ni hali yenyewe ni kwamba swala zima la umeme mara kwanza imetokezea umeme umekatika, tukaita fundi kujichangisha wenyewe, lakini ukitizama bado hali iko vile vile, na leo waya umeanguka chini, hatimaye tunaweta wahusika wakuu, bado nakwambia tunakuja, ukitizama hali iko vile vile. Sasa hili ni kilio chetu kwa sisi wana Tomondo hapa, tunataka angalau tusaidiwe ile swala, maana waya uko chini na watoto wanapita hapa kuelekea madrasa, lakini ukitizama bado hali iko vile vile. Kusema la kweli, hili tatizo limeanza jana, lakini ukitizama siku za nyuma bado lipo hili tatizo tayari, bado hili tatizo lipo. Unakatika waya, tunamwita fundi anatusaidia siku mbili tatu, na ukitizama hali kwa huko nyuma tushapigia nani ZECO wenyewe, e bwana we, tuna tatizo mpaka tunajitolea sisi wenyewe wanashehia kuchangishana, yaani tushachangishana hapa kupita kiasi mpaka kila mtu kashachoka kutoa cha kwake hapa. Majibu ya ZECO kwa mujibu wenzangu wanasema kwamba waliwapigia simu jana wakasema kwamba ni siku za kazi Jumamosi na Jumapili, na leo tunapigia simu wanakwambia kwanza wajaze mkataba, na mingali hii ninayokuona tu kutokana na tatizo lilokuwepo, mkataba ulikuwa kwanza waje tazame tatizo na huku mkataba unafuata.
Kwa jina naitwa Bishara Amur Ayubu, nakaa mtaa Mshehia Tomondo, mtaa wa Baba Jeshua. Kwa hiyo hapa tunalotaka, hapa pana tatizo la umeme limetokezea hilo la toka jana asubuhi. Tumejaribu kuwapigia simu ZECO ili waje watusaidie, kila tukiwapigia simu anasema wanakuja, mara tukiwapigia wengine anatuambia kama leo si muda wa kazi, lakini watakuja mwisho leo alfajiri. Pakaja pakatokea tena shoti nyingine, waya ukakatika, kwa moto pale unaripuka. Sasa uripuka, tukawapigia simu, jamani, mpaka sasa hivi huku moto unaripuka, tunaomba muje hapa mje mtusaidie. Wanalosema mpaka wajaze fomu, sijui hapo wajaze mkataba ndo waje, na wakati tatizo bado linaendelea, na waya ndo kama hivyo zimeanguka, watoto hatari, watu ndani ya nyumba wamehama kwa sababu kutokana na moto uliotokea. Wananchi hatua tuliochukua, tumewapigia simu kwanza watuzimie umeme kwa sababu tayari ushiko ushaanza kuleta athari. Kwa hiyo tukakusanyika ili tuwapigie simu, tumewaambia, lakini mpaka sasa hivi nahisi kama itakuwa sijui kama ameshazima au hajazima, lakini moto ulikuwa ukilipuka toka asubuhi, na huku mvua sasa zilikuwa zinanyesha, hatari zaidi, na mvua zilikuwa zinanyesha. Sasa
Unahisi kinachopelekea mpaka huu umeme kukatika au mpaka kuleta shoti pale ni kitu gani?
Kitu kinachopelekea short umeme kukatika au kuleta waya kukatika, kwa sababu waya nasikia ni za zamani sana, zinafika huu mwaka wa 15 au wa 20, waya zishachoka zishakatika, na fundi kila akija kutengeneza anasema waya tayari zimeshakatika, zinahitaji kubadilishwa, na tayari ZECO tunawapigia simu ili waje tubadilishe waya kabla halijatokea tatizo kubwa, lakini mpaka sasa hivi hawajafika hata kuja kutuangalia.
Wito wako kwa serikali?
Wito wangu kwa serikali, nawaambia wanaposikia tatizo kama hili na hasa la umeme na hichi kipindi cha mvua, wahitajike haraka wanapopigiwa simu, kwa sababu tunajitahidi kuwapigia simu, lakini hakuna hata mmoja hata alokuja kuangalia, angalau wakatuona tu hii hali tulio, hakuna hata mmoja aliotekeleza. Tunaomba wanaposikia jambo hili na hasa la umeme, na tupo katikati ya mtaa na watoto, basi tunawaomba waje haraka sana ili kuja kuangalia, au wanasubiri mpaka yafike makubwa ndo waje. Kwa hiyo tunaomba tu wanaposikia sana tatizo la umeme na katikati ya majumba na watoto, hali kama hiyo, Waje tu waje waangalie hali kwanza, baadaye mengine watafuatia baadaye.
Hili tatizo si la leo la jana, hili la karibu mwezi mzima huu. Kwa hiyo twaumia hapa, twaumia sasa hivi, twaliaza na watoto. Waya ile pale imeanguka, ile waya pale ishaanguka ile pale, ni hatari ile. Waje tutengezee. Tangu jana napiga simu mara tatu, twaja sijui twalishughulikia tatizo lenu, mpaka saa hizi saa 7 hii hawajaja. Ni tatizo lile pale, shoti ile pale ya umeme, shoti ya umeme ile pale ni hatari. Waje tutengezee hivi sasa, waje tutengezee. Twalia na watoto hivi sasa, twalia na watoto, watoto wanapita wanaenda chuoni, waya zimeanguka zile pale, ni hatari. Tunachokiomba waje tutengezee basi. Bado halijaleta hasara, lakini litaleta hasara. Bado halijaleta, lakini hasara italeta. Kwa sababu gani? Waya ziko chini zile pale.
Ushaongea na uongozi wa shehia?
Bado sijaongea, lakini kijana mwenzangu kasema kama ameongea na kijana wa sheria.
Wito wako labda kwa serikali?
Wito wangu kwa serikali, wakisikia hili swala lipo, walifuatilie. Watoto majumbani tunao hawa, ni hatari. Wakisikia tu tatizo limeanguka, waya zimeanguka zimena nini, waje, ile ni shoti.
Jina langu Mariam Hamis Makame, nakaa Kwarara, maarufu Mama Lulua. Tuna kadhia ya umeme. Umeme hatuna, hasa umeme hatuna, umeanguka ndo kazi hii hapa. Watoto wanakwenda chuoni hawapiti, hatuna vile vya kufanya, maji wayo tokea jana. Waya ziko kwenye maji, nyumba tokea jana inatoka moto, hatuna umeme, hatuna umeme, tunalala kiza, tuna wagonjwa, tuna wazee, hatuwezi kukaa kiza. Tokea jana ZECO wanapigiwa simu wanasema wanakuja, wanakuja, mpaka sasa hivi hawajaja. Je, tufanye nini sie? ZECO mtuonee huruma, watu wa Kwarara huko kwa sote tu maskini. Wasitufanye maskini wakatuweka nyuma. Waje watusaidie, umeme hatuna, hatuna, hatuna. Waume zetu washakuwa wazee, hatuna kazi ya kufanya, tunafanya vijuisi, tunafanya malai, mpaka sasa hivi malai yashaharibika na juisi ishaharibika. Je, tufanye nini na mvua kama hizi? Kwa hiyo tunaomba msaada, mtusaidie. Ni kitu kwa waya zishachoka. Waya zishachoka toka mwaka ule umeme mpaka hii leo. Waya tayari zishakuwa mbovu na hazihimili tena kuchukua tena umeme. Kwa nini halafu hatusambazwi maguzo? Maguzo liko moja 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 mpaka sasa hivi. Tunataka tusambaziwe maguzo kila sehemu, tufute kwenye maguzo. Watu wangu wa serikali waje tutengezee ZECO. Tunaumia, hatuna umeme. Watoto wanataka kwenda skuli hawana pasi. Kwa hiyo tutaomba na waya hizo hapo mnaziona chini ndani ya maji, watoto wapite wapi?
Kufuatia malalamiko hayo, VOP TV ilifika katika ofisi za shirika la umeme Zanzibar ZECO na kuzungumza na afisa uhusiano wa shirika hilo Hamisi Mnubi. Akiwa katika mahojiano hayo, amethibitisha kuwepo kwa tatizo hilo na kueleza kuwa tayari shirika limeanza kuchukua hatua za haraka kuhakikisha linatatua changamoto hiyo ili kurejesha huduma ya umeme na kuondoa hatari kwa wananchi.
Kwa majina naitwa Hamis Ahmed Nubi, afisa uhusiano kutoka shirika la umeme Zanzibar ZECO. Ndugu waandishi, kama vile ambavyo mmeweza kuuliza swala lenu ama kutaka ufafanuzi juu ya changamoto mbalimbali ambazo zinahusiana na huduma za umeme, hususan changamoto hii ambayo imewakabili wananchi wenzetu wa Shehia Tomondo, mtaa wa Mzee Joshua. Awali ya yote kwanza tukiri tumekuwa na changamoto nyingi ambazo ni kikwazo kwa wateja wetu au wananchi kwa ujumla, hususan za umeme mdogo, lakini pia changamoto za uharibifu wa miundombinu. Na sisi kama ni shirika, kwa kulifahamu hilo, tumekuwa tukichukua jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba huduma ya umeme inapatikana kwa uzuri na kila mmoja aweze kuipata huduma hii ili harakati zake za kujitafutia riziki ziweze kuendelea. Lakini kwa hivi karibuni tumekuwa tuna changamoto kubwa ya kuathirika kwa miundombinu yetu, hususan kwa nguzo kuanguka ama waya kukatika. Na tuweze kuchukua nafasi hii kwanza kuweza kuambia wananchi wote kwamba sisi shirika la umeme tumeweza kuboresha kituo chetu cha huduma kwa wateja, hususan kituo chetu cha kupokelea mito ya simu. Na kituo hichi kipo kwa kazi kubwa moja maalumu ya kuweza kupokea taarifa zote za kidharura zile ambazo tu mwananchi au mteja wetu zimeweza kumtokezea, mfano labda kukatika kwa nguzo, kuanguka kwa nguzo, kukatika kwa waya, labda umeme wake umeleta shida. Kwa hivyo muhimu sana kwa mwananchi yote pale tu ambapo anapata tatizo la umeme, basi ni vyema akaweza kutupigia kwa namba yetu ambayo tunaizungumza kila mara ya 0242 16 29 90. Kwa hivyo utapopiga namba hii utapokelewa, lakini kumbuka kwamba unapopiga namba hii na kupokelewa na mhudumu wetu, hakikisha kwamba mhudumu wetu anakupatia namba ya taarifa. Madhumuni makubwa namba ya taarifa hii ni moja, kwanza kutupa uwepesi sisi pale ambapo kwamba mafundi wetu wameweza kuathirika kutokufika kwa wakati katika tukio hilo, basi tuweze kuwakumbushia kwa baadaye. Lakini kama atakuwa umepiga simu lakini hukupata namba ya taarifa, na pale utapopiga tena tutakapokuuliza kwamba namba taarifa uko nayo na ukiwa huna, ina maana kwamba umetupa kazi ya ziada kuweza kuweka tena taarifa yako na kuweza kuwapatia mafundi. Kwa hivyo mwananchi yote anapopiga simu shirika la umeme, basi hakikishe kwamba mhudumu wetu anampatia nambari ya taarifa. Tunaporudi katika kazi yetu hii ya wananchi wetu hawa, wananchi wenzetu hawa wa Tomondo, kwamba ni kweli walitoa taarifa, lakini taarifa yao kidogo ilikuwa na mkanganyo, kwa sababu jambo kama hili linapotokezea katika jamii, kila mmoja huwa anapiga simu kwa wakati wake, pasi na wao wenyewe kuweza kujua kwamba labda fulani ameshapiga simu. Kwa hivyo wako ambao wamepiga simu kwamba wao hawana umeme, lakini wako ambao wamepiga simu kwamba kuna nguzo ilikuwa inatoa moto. Kwa hivyo taarifa hizi zikawa zimepokelewa ya awali ile ambayo kwamba hawana huduma ya umeme, na kwa baadaye kuona kwamba wapokiza kwa siku ile moja, ndipo taarifa zikawa zinakuja nyingi, hatuna umeme, lakini baadaye ikabadilika ile taarifa ikaja kwamba nguzo imetoa moto. Kwa hivyo sisi kawaida yetu tunapokea taarifa za kidharura, lazima tutakuwa tunatuma timu yetu, lakini kuna wakati mwingine tuna changamoto hususan katika hizi siku za weekend, na taarifa yao hawa ilianza wao ni siku ya weekend, kwa sababu katika siku ya weekend mara nyingi inakuwa timu zetu inakuwa ni chache kuliko ni siku za kawaida. Kwa kutokana na hitilafu za kipindi hichi cha mvua na upepo mdogo kuvuma, basi hupelekea maeneo mengi kuwa na hitilafu kama hizo. Kwa hivyo kweli kabisa mafundi wetu kwa siku ile walichelewa kurekebisha ile hali ya umeme, na mpaka siku ya pili yake kuja kwenda pale na kuweka usalama, na kwa baadaye sasa ndio ikaja zile taarifa kwamba waya ziko chini, waya ziko chini. Basi na sisi baada ya kulipata hilo tukaweza kupeleka timu yetu kuweza kuangalia, na mpaka sasa hivi hali iko vizuri, na tuendelee tu kuambia kwamba huduma hiyo itakaa vizuri kwa muda mfupi ujao, na wao waendelee kuendelea na maisha yao kama kawaida.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.